Kwa kweli nimefurahi sana kuja wizarani kwa kupata mwaliko wa waziri wa elimu kuja bungeni kwa kuonesha umahiri wa ufundishaji katika mitandao ya kijamii pamoja na darasani. Kwa kweli nimefurahi pamoja na kuja, nimekuta pia uwasilishaji wa bajeti ya waziri wa elimu na ni swala zuri sana katika uwasilishaji wa bajeti. Lakini pia tukiachana na swala la bajeti, pia tumefurahishwa kabisa kama walimu namna gani serikali imetuthamini katika kuboresha elimu. Mfano hapa nina kishikwambi ambacho hiki kwa mujibu wa elimu ya sasa inavyotaka na mtaala mpya unaokuja, nataka tutumie TEHAMA ili kufundishia. Hiki kishikwambi nitakuwa naandaa matokeo humu na naweza nikaweka games mbalimbali za ufundishaji, kwa mfano kama herufi, kugusa herufi nikachomeka na speaker, then nikawa natoa sauti, mtoto akawa anaweza kuunda maneno au kutengeneza herufi au numbers. Kwa kweli nimshukuru waziri na mtaala mpya ambao umekuja kuongeza chachu kubwa ya ufundishaji, ambapo nafikiri utahitaji mwalimu awe mbunifu na mnyumbufu na haweze kuperform vizuri katika elimu yake ya ufundishaji, kwa maana kuhusisha vitendo zaidi na watoto wajifunze zaidi. Na tulikuwa kwenye kongamano pia la rasimu ya mitaala ambapo ilifanyika tarehe 12 mpaka tarehe 14, ambapo wadau mbalimbali kutoka kwenye sehemu mbalimbali za elimu, wengine ni raia kawaida na sisi walimu pia wadau pamoja na watu wengine, wametoa mawazo yao na michango yao jinsi ya kuboresha mtaala, mtaala ambao unamhitaji mwanafunzi atakaye kuja kuhitimu awe darasa la saba au elimu ya juu, awe na uwezo wa kujiajiri au kuajiliwa, kitu ambacho kitamjengea mwanafunzi ujuzi wa maisha na kuacha kutegemea tegemea maisha ambayo yalikuwa hapo nyuma tofauti na sasa. Tunataka mwanafunzi au mhitimu aendane na dunia sasa hivi katika muundo wa kitehama zaidi, kwa maana teknolojia inavyotaka. Pia tunakuza ujuzi ambao utakuwa ujuzi huo unataka mtoto apatie ujuzi ambao atakaotumia katika maisha halisi, katika maisha ya kisasa inayotaka TEHAMA itumike zaidi, ili mtoto aweze kujikomboa au mwanafunzi au kijana ambaye anaajiliwa aweze kujitegemea katika maisha yake. Licha ya matumizi haya kuyafahamu ya kishikwambi, tunashukuru sana mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia hivi vishikwambi, kwa maana yeye ameshaona kuna mwanga unahitajika kwa walimu na jinsi gani walimu tunaweza kufundisha kwa njia za kisasa kwa kutumia kishikwambi. Pia ameboresha maslahi mbalimbali ya walimu, amezingatia walimu wanataka nini na anajua mtaala mpya sasa hivi unakuja unataka nini. Nafikiri tunakwenda kwenye teknolojia ya juu zaidi katika kuboresha elimu yetu. Kwa kweli Mama Samia apongezwe, yeye na viongozi wake walio katika Wizara ya Elimu pamoja na Waziri wa Elimu pamoja na wabunge pamoja na mawaziri wote katika wizara pamoja na walimu wote na wadau wote walioshiriki katika kuandaa mtaala ule. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ambariki sana mama kwa kuleta maboresho ya elimu na mapinduzi makubwa katika Tanzania yetu.